Wana CCM watatu ambao walifanikiwa kuwa ndani ya mbio hizi mpaka mstari wa mwisho. CCM oye! Kama hiyo haitoshi, nimepata bahati ya kuwa mmoja wa wanawake wawili shupavu ambao walifanikiwa kufikia tatu bora. Hivyo basi, naomba nichukue fursa hii kuwapongeza hususan wanawake wenzetu wengine ambao nao kwa lugha ya mjini walivuta fomu. Wanawake wenzangu, Mheshimiwa Amina Salum Ali ambaye nadhani pia mtamuona hapa, kulikuwa na Monica Mbega, kulikuwa na Dr. Mwele Malecela na nilimwona hapa, kulikuwa na Rita Ngowi na Elena Elinawinga. Naomba kuwapongeza wote kwa kujitokeza. Naomba vile vile niwapongeze wana CCM wenzangu wengine wote 42 waliojitokeza, wale waliofanikiwa kurejesha fomu 38 na wale ambao kwa pamoja tulifanikiwa kuwa wana CCM watano katika duru ya kwanza. Naomba niwapongeze wote kabisa. Ndugu mwenyekiti, leo ni siku ya kihistoria. Ni siku ya kihistoria kwa namna yoyote ile ambayo tutaitizama, na ni siku ya furaha. Baada ya chama chetu kuwa kina makao yanayohamahama ilipofika kwenye mikutano mikuu, leo tuko katika jumba hili zuri, jumba la kisasa ambalo ni tunda la kazi yako ndugu mwenyekiti. CCM oye! Naomba nimpongeze jemadari wetu, jembe letu, ndugu Abdulrahman Omar Kinana kwa usimamizi madhubuti wa ujenzi wa jengo hili. Leo vile vile ni siku nyingine ya kihistoria katika chama chetu na taifa letu. Baada ya miaka 10 ya uongozi wa awamu ya 4, tuko hapa leo tumesimama imara kuamua hatima ya taifa letu. Mwalimu Nyerere alisema, naomba nimnukuu, rais anaweza akatoka katika chama chochote, lakini rais bora atatoka CCM. Tupo katika siku muhimu ya kuanza safari ya kupata rais bora wa CCM. CCM oye! Vile vile leo ni historia kwamba mimi Asha Rose Mtengeti Migiro nimesimama hapa kukishukuru chama changu kwa heshima na taadhima kwa kunipa fursa hii adhimu ya kushiriki mchakato wa kumpata rais wa Tanzania. Ni historia kwangu na kwa familia yangu. Asante CCM, asante Halmashauri Kuu ya Taifa, asante mkutano mkuu, hongera CCM. Leo vile vile ni historia, kwani kila tunapomaliza ngwe moja ya uongozi wa taifa letu, kila tunapoanza ngwe ya pili, tunaandika historia ya taifa letu. Hilo ni jambo muhimu sana. Ndugu mwenyekiti, baada ya kusema haya, sasa naomba nitoe pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa ndugu Dr. John Pombe Magufuli kwa ushindi mnono aliyoupata. Mara nilipopata taarifa za awali, siku hizi kuna mitandao, kuna kila namna ya kupashana habari mapema hata kabla ya kupata taarifa rasmi.